Surur fi qulubi almu'minin kwa aina inayokubalika ni kama hivi kwamba ufike wakati baada alfaraidh watu wanafurahi, lakini wanafurahi kwa namna inayofaa. Watu wana madhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wanaimba kwa namna nzuri, mashairi mazuri ya al-amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, ya kuamrisha mema, kukataza mabaya, kufikisha ujumbe kwa sura hii ya uimbaji. Hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam fanani kina Hasan ibn Thabit na wengine walimsifu Mtume kwa fani hizi, walimuimbia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hili ni jambo ambalo linafurahisha na ni jambo zuri, linafaa kwa namna hii ambayo tunayokwenda nayo.
Faa. Alhamdulillah rabbil alamin.
Soko la kaswida sasa hivi katika jiji la Dar es Salaam, lakini Tanzania kwa ujumla, linaonekana kama linazidi kukua, lakini licha ya kuwa kuna changamoto kadha wa kadha. Ukiwa kama Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, kuna juhudi zozote ambazo labda au mipango yote ambayo unayo katika kulikuza soko la kaswida liende juu kama vile ambavyo upande wa pili unaonekana uko juu?
Ni kweli soko la kasida linakuja juu, kwamba Waislamu sasa wanakataa nyimbo ambazo hazina maadili, wanarudi kwenye culture yao, kwenye tamaduni na thakafa yao ya kusikiliza kasaid, nyimbo ambazo zinaimbwa kwa namna inayokubalika kisheria.
Ndio.
Kwa hiyo soko hili linakuwa sana na mashekhe ni vizuri wakaliunga mkono.
Okay.
Leo vijana wetu sasa wanaburudisha kwa namna nzuri, wanaimba kwa namna nzuri. Mwanadamu lazima ufike mahala uimbe au uimbiwe, usikie kizuri, uone kizuri, huo ndio binadamu. Kwa hiyo hata mashekhe mwakani, mimi ningependa Baitul Halali nione mashekhe wengi wanahudhuria, waalikwe mashekhe wengi wajue Baitul Halali ni kitu gani.
Okay.
Ni nyumba ambayo inawaingiza watu uhalalini, wanapata uhalali wa mambo, wanafurahi, wanashereheka kwa namna nzuri.
Ndio. Kuna wasanii wengi ambao wanatamani pia kufanya matamasha kama haya ambayo anafanya Huraira, lakini ule msukumo, nguvu ambazo labda kuandaa matamasha makubwa kama haya ndo inakuwa ni uzito zaidi. Kwako kama Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, unawashauri nini hao wasanii ambao na wao pia wanataka kufikia nafasi kama hii?
Mimi nachowashauri kwanza wasikate tamaa, lakini Jamaatul Khair, wafadhili mbalimbali waunge mkono hizi juhudi za burudani inayofaa. Kwa sababu mwanadamu anafika mahala anahitaji kuburudika, lakini kwa namna inayokubalika kisheria. Kwa hiyo Jamaatul Khair wawasaidie wasanii wengine ambao ni wa kasida, wanaimba nyimbo ambazo ni za maadili, wawapokee, wawawezeshe ili waweze kufanya matamasha kama haya. Ile ni jambo zuri sana.
Labda shekhe, samahani, unataka kuwaambia nini waimbaji kaswida ambacho labda unahisi sehemu hii wanakosea, labda ndio maana wanachelewa kwenda, ama kuna kosa wanalifanya katika namna zao, labda ndio maana zinawafelisha. Labda kama shekhe wa mkoa unaweza ukatoa neno ambalo kama mwalimu, kama baba, ukawaambia likawasaidia.
Mimi naona mpaka sasa bado wanakwenda vizuri, japokuwa ninatamani siku moja, najua wako wengi. Kuna Nasaha Crew, kuna Baitul Halali, kuna wako wengi, mafanani wako wengi. Natamani siku moja kuwe na tamasha kubwa ambalo litajumuisha makundi yote haya. Tunaweza kufanya katika ukumbi wote mkubwa, makundi yote ya mafanani wa qasaid wakahudhuria, wa anashid wakahudhuria, wakasikilizwa. Ikawa ni usiku mzima tunautumia kwa ajili ya kuwasikiliza wao na vikundi vyao. Hili ni jambo ambalo litawaleta katika umoja na kupanua fani zao.
Sasa tukiachana na hilo, shule sasa hivi lakini pia na madrasa tayari zimeruhusiwa kufunguliwa kutokana na kupungua kwa ugonjwa huu wa corona. Kuelekea sasa ufunguzi wa madrasa lakini na shule kwa ujumla, walimu wa madrasa ambao wanakwenda kukaa na wanafunzi, masuala ya kuchukua tahadhari na kujikinga na tatizo hili, una ujumbe gani kuambia kama shekhe wa mkoa?
Ni kweli kwamba madrasa sasa tumezifungua, walillahi alhamdu. Mheshimiwa Rais ametamka, Mheshimiwa Mufti ametamka kwamba madarasa zetu zifunguliwe. Kikubwa ni zile tahadhari ambazo zimeelekezwa. Zile tahadhari ni tahadhari muhimu sana, khudhu hidhrakum. Si kwamba tatizo limeisha kabisa, pamoja na miujiza ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameionyesha nchi yetu ya Tanzania. Ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini watu wa madrasa, walimu wa madrasa Wahakikishe kwamba watoto wale kabla ya kuingia madarasani wananawa mikono. Hii kukaa kwa distance si lazima sana, lakini kujihadhari ile na ile, kupeana mikono kusikokuwa lazima ni mambo ambayo wanaweza kuacha. Kukaa kwa distance sasa hivi ni hakuna shida, mnaweza kukaa bila distance na watu wakaendelea na maisha. Kwa hiyo kikubwa ni kuchukua tahadhari. Watu waendelee kuchukua tahadhari na tuendelee kumuomba Mungu. Mimi naona kwamba hata swala la kunuti bado tuendelee nalo. Swala la kunuti liendelee kwa sababu kunuti ni dua. Jambo halijaisha, tukiendelea na kunuti litaisha kabisa. Na kunuti hizi nawazil zina kuna mambo mengi ambayo yanaweza yakaondoka kwa kuendelea kufanya kunuti. Kwa hiyo misikiti ya Dar es Salaam tuendelee kufanya kunuti, kuna mabala mengi. Kunuti ambayo pia itasaidia uchaguzi wetu upite kwa salama na amani. Tuna uchaguzi mkuu, ni lazima tuhakikishe kwamba unapita kwa salama na amani. Hizi kunuti zitatusaidia sana kuvuka salama.
Na mimi nimefurahi hapo ulipotaja uchaguzi. Samahani kabla hatuja kuchosha. Nataka uambie neno walimu wa madrasa pamoja na maustadhi kuendea huu uchaguzi, maanake wakati mwingine huwa tunayumbishwa sisi. Unaona hivi labda kuna neno gani kama shekhe unaweza ukalisema wao likawapa tahadhari, likawapa akili yao ikasimama sawa sawa, wakaelekea na wao wakawa ndio sababu ya kulinda amani na nchi yetu.
Kwanza ni wahusie walimu wa madrasa kwamba wasijiingize kwenye mambo ya siasa. Wahakikishe wanawachunga watoto ipasavyo. Si walimu tu wa madrasa, hata maimamu na mashekhe tusijiingize katika mambo ya siasa. Tuhakikishe kwamba siasa acha iendelee na wanasiasa, sisi tulinde jamii yetu, watoto wetu wa madrasa tusiwahusishe katika mambo ya siasa, vyuo vyetu vya Kiislamu tusihusishe kabisa katika mambo ya kisiasa, na kila mmoja asimame kwenye eneo lake.